Samahani. Hivi uko mwenyewe au mpo wawili?
Kwani hapo unavyoniona niko na mtu hapa? Yesu! Unaona niko peke yangu?
Kweli nikikuona uko peke yako, lakini kwa ulivyo dada uko peke yako kweli? Sikiliza basi nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha kawaida sana. Kama unavyoniona mimi ni mganga. Na hapa nilikuwa nachimba dawa. Na wewe mimi nimeanza kukuona toka unatoka nyumbani kwako.
Kwa sababu gani?
Mizimu imenionyesha. Yaani mimi hapa nilivyokuja sijakuja bure. Hapa nilikuwa nimekaa na kutiming wewe uje. Nimeonyeshwa kuwa dada yangu una matatizo chungu mzima.
Mganga anajua Kiingereza.
Sasa hivi kuna mitandao. Yaani kuna mitandao kwa sababu sasa hivi tunatumia mitandao, ukinicheck TikTok unanipata jmapozi, ukienda huku unanipata jmapozi. Mganga mpaka na AKA.
Hebu ongea ulichonitia, nina mambo kibao ya kufanya huko ninapoelekea.
Mizimu imenionyesha. Yaani mimi hapa nilivyokuja sijakuja bure. Hapa nilikuwa nimekaa na kutiming wewe uje. Nimeonyeshwa kuwa dada yangu una matatizo chungu mzima.
Hebu ongea bana, mimi nachelewa na safari zangu.
Sawa. Nimeonyeshwa na matatizo. Kwanza wewe una changamoto la mahusiano. Uongo kweli? Yaani wanaume wanakusumbua sumbua.
Hilo kweli.
Safi. Cha pili, una shida wewe ukiwa unakula hushibi.
Haya yote umejuaje?
Nimeonyeshwa. Mimi nina mizimu mikali. Nimeonyeshwa. Sasa tusipoteze muda. Cha kukusaidia ni kwamba nataka nikakupe dawa nyumbani kwangu.
Umeniona toka natoka nyumbani. Sawa. Unajua matatizo yangu. Umeniambia hapo unachimba dawa. Saa hizi unaniambia dawa iko nyumbani. Kwa nini usichimbe tu hiyo dawa hapa pa ukanipa? Shida iko wapi?
Sikilize. Hapa kuna mtu mmoja hivi nilikuwa namchimbia dawa. Anasumbuliwa na kaswende. Kaswende, ana pumu, ana kisukari. Kwa hapo ndo nilikuwa nachukua dawa nikachanganya changanya nimpe. Lakini baada ya kuonyeshwa wewe dawa yako iko nyumbani. Dawa nikunong'oneze. Ile kuna sehemu inatakiwa niipake.
Upake? Yani sijakuelewa, yani dawa yangu lazima wewe upake. Yaani mimi ndo naye umwa, afu wewe upake.
Sasa si twende nyumbani?
Niambie kabisa hapa sehemu gani mimi niyo najua hiyo sehemu kama ninayo au kama sina.
Naanza kufanya mambo ya magumu tena. Hiyo inatakiwa nipake.
Wapi?
Unapaka sehemu za siri.
Wewe koma tena ukome. Mshenzi mkubwa, malaya, mbwa, kenge, fisi mkubwa wewe, mla nyama za ambazo sio za kwako ulochuma wewe. Shenzi mkubwa wewe. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Ni usiniambie mambo ya naweza nikakuitia mikelele ya wizi hapa kwa ukapigwa ukafa, malaya mbwa wewe. Ndio wale waganga ambao nawasikiaga na watu kama nyinyi nishawasikia sana. Sawa, na nishaambiwa sana kuna waganga washenzi kama wewe. Hivi una akili timamu unaweza kunifanyia kitu kama hicho wewe? Hapa kuna dawa, kuna umalaya tu unataka kutendeka hapo.
Dada, mimi nataka
Wewe koma wewe, usiniambie mambo ya dada wewe, mpumbavu nini wewe? Hivi wewe una akili timamu wewe unaweza ukaniambia mimi mambo haya wewe, mshenzi wewe? Tena sikia nikwambie kitu kimoja sawa, na mimi naondoka naye. Sikiliza nikwambie, mimi sio hao wanawake wapumbavu ambao wanadanganyika kishenzi kishenzi. Hivi una akili zako timamu, dawa tu upake, hebu napaka na ndo nakupa wewe. Pumbavu wewe. Kwa heri. Tena ukome na siku nyingine.
Mimi nataka nikusaidie.
We, unisaidie Mungu. Malaya mbwa we, koma adabu yako, kenge we. Na tena nisikilize kwa makini. Ukiona hii sura, iangalie na iogope kama kituo cha polisi. Tena ukiwa umekamatwa na madawa ya kulevya, kenge wewe. Muone kwa hivyo nakuta mbavu. Kenge wewe.
Mimi nataka nikusaidie.
Allah. Allah. Allah.
Ni kweli maisha yamekuwa magumu. Yaani nimemkosa huyu. Na angekubali. Hey. Yaani ningempakia dawa huyu. Yaani kazi ilikuwa ni moja tu. Maji anasema mma. Tukija kwenye ubwabwa anasema wawa. Yaani angejuta. Hey. Nimekukosa wewe. Lakini najua kuna ng'ombe nitawakamata. Mimi ndo mganga malaya.